Njaa mno watu ghasi. Kwa hivyo mada ni njaa nipishe na kando. Njaa mno watu ghasi, watutia kibuhuti. Unatunyima nemsi, uingiapo katikati. Watupigisha korosi, mithili ya fumatiti. Njaa nipishe kando, sinijie asilani. Njaa utuma nafusi, sheria isifuati, na kuipa wasiwasi, isitue kama nyati. Ndipo ibashahasi, bangili au vibeti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa uleta mikosi, maradhi yakadhibiti. Utumbikiza kwa nesi, mbio mbio zahanati. Utulisha hadi nyasi, tukakonda kama kuti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa mithili furusi, mwilini kijiketi. Umdhoofu upesi, mzima huwa kaputi. Alotumia mafosi, ubakia mlingoti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa uvuruga hisi, akili kuingia shoti. Hata jambo liwe pesi, ubongo huzongwa neti. Mawazo hufungwa lasi, mithili ya darumeti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa ndo wa ufilisi, za rijali na banati. Bibi huleta utesi, azikosapo chapati. Jiko liwazi nafasi, pana paka ameketi. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa uvunja arusi, ilojaa neemati. Ikaishia makesi, kwa kadhi hadi kakoti. Unyumba ukawa basi, wakazikosa bahati. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa upesi upesi, ufukarisha mwanati. Zikamwishia fulusi, na kuwekezwa na kuwezwa na wakati. Ndipo ufungwa ndusi, akauza zake suti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa sikupendi basi, umeshinda watafiti. Huogopi polisi, bunduki wala manati. Kwangu wanuka kidusi, sinijie afiriti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa siipe nafasi, tuepushie jabaruti. Kanisani makasisi, silamu na misikiti. Ombeni na tujikisi, tuepuke utaiti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Kwa kurejelea shairi hili ulilolisoma, eleza matokeo ya njaa. Njaa inatia wasiwasi, inatia wasiwasi. Na hapa utapata hayo katika ubeti wa pili, mshororo wa pili, na kuipa wasiwasi isitue kama nyasi, yani inatia wasiwasi. Pili, inanyima neema, inanyima neema. Unaangalia kila ubeti, pia tunaambiwa inanyima neema. Inahangaisha watu, inahangaisha watu. Hufanya watu wahalifu wa sheria na kuiba. Hufanya watu wahalifu wa sheria na kuiba. Hudhoofisha mtu, au unaweza kusema hukondesha mtu. Inakukondesha au inakudhoofisha. Huo ni ubeti wa tatu, mshororo wa nne. Hutulisha hadi nyasi, tukakonda kama kuti. Na ubeti wa nne ndio kudhoofu, mdhoofu mtu upesi. Njaa mithili virusi, mwilini ikijiketi, umdhoofu upesi. Kwa hivyo unaweza kusema kondesha, umdhoofisha mtu. Ua, njaa ua. Hufanya akili zikose kuwaza au kuzingatia. Njaa inafanya akili isiweze, zikose kuwaza au kuzingatia.
Pia tumeambiwa kuwa zinaharibu nini? Ndoa. Njaa huharibu ndoa. Na tunaambiwa ufukarisha mwananchi hadi akauza nguo zake. Fukarisha ni inakufanya ukuwe maskini hadi unauza hata nguo. Haya, ubeti wa sita, njaa ndo wa ufilisi. Hapo ndio nimekuambia uharibu ndoa. Swali la pili, kutokana na shairi eleza vina. Vina, kuna vina vya kati na vya mwisho. Unaona mahali hapa? Angalia. Si unaona hapa katikati mahali kuna koma? Si unaona katikati mahali kuna koma? Silabi ya mwisho ndiyo kina. Si unajua hivyo? Na mwisho kabisa, silabi ya mwisho ndiyo kina. Kwa hivyo katika shairi hili lina vina viwili, vina vya kati na vya mwisho. Vya katikati unaangalia mishororo ya kwanza, kwa sababu mshororo wa mwisho umerudiwa rudiwa, kwanza chana ule wa mwisho. Kwa hivyo kina cha kati ni C. C. Kina cha kati ni C. Na kina cha mwisho ni T. Vizuri. Na katika kibwagizo cha kati ni kipi? Katika kibwagizo mshororo wa mwisho ndo, na cha mwisho ni. Unamaliza, umeshapata. Pili, unaambiwa ueleze mizani. Mizani si unajua ni zile una silabi katika kila mshororo, si ndio? Kwa hivyo kila mshororo una mizani 16 ukihesabu mapigo ile silabi. Kama njaa mno watu gasi watutia kibu, unasema njaa a m no wa tu ga si, unahesabu silabi hivyo. Kwa hivyo katika kila mshororo ukihesabu mshororo utapata ni 16. Kwa hivyo sehemu ya si kuna kukwapi utawa mwandamizi, si ndio? Katika sehemu kipande cha kwanza hivi utapata ni 8, kipande cha pili ni 8. Kisha unaambiwa kibwagizo. Kibwagizo ni mshororo wa mwisho unarudiwa rudiwa. Ni njaa nipishe, unapaswa kuiandika pale. Njaa nipishe na kando sinijia silani. Swali la tatu, andika msamiati uliotohozwa kutoka lugha ya Kiingereza ambao umetumiwa katika shairi hili. Kutoa ni pale ambapo unatoa maneno katika lugha geni unaileta katika Kiswahili, unayapa mapigo na muwala wa Kiswahili. Yaani vile yameandikwa katika Kiingereza unayapa sasa mapigo, yanaweza kuwa yanasemekana kwa Kiswahili. Unatoa, unaswahilisha. Kwa mfano kuna korosi, korosi. Unaona korosi katika ubeti wa kwanza, mshoro wa tatu. Watupigisha korosi. Korosi ni cross. Naandika korosi upande huu, cross. Si unaona cross? Jesus Christ was nini on the cross, ndio uelewe vizuri. Kisha kuna nesi, ubeti wa tatu, mshoro wa pili. Utukimbiza kwa nesi, mbio mbio zahanati. Nesi, nesi ni nas. Nesi ni nas. Kisha kuna virusi, ubeti wa tatu, virusi, mshoro wa kwanza. Njaa mithili virusi, virusi ni virus. Virusi ni virus. Kisha kuna mafosi, mafosi, mafosi. Huu ni ubeti wa nne, mshororo wa tatu. Ubeti wa nne, mshororo wa tatu, alotumia mafosi. Mafosi ni force, F O R S E, force. F O R C E, force. Kisha kuna shoti, shoti, shoti. Ubeti wa tano mshororo wa kwanza, ubeti wa tano mshororo wa kwanza. Njaa huvuruga hisi, akili kuingia shoti. Shoti ni short, short. S H O R T, short. Kisha kuna neti, neti. Neti inapaswa kuwa net. N E T, neti ni net. Ni ubeti huo huo wa tano, mshororo wa pili, hata jambo liwepesi, ubongo uzongwa neti, net, N E T. Kuna koti ni coat. Koti, ubeti wa saba, mshororo wa pili.
Ikaishia makesi kwa kadhi hadi kwa koti. Koti ni court. Court. C-O-U-R-T. Court. Kisha kuna suti. Suti ni ubeti unaofuata hapo. Ubeti wa 8, mshororo wa 3. Ndipo ufungua dusi akauza zake suti. Suit. Suit. S-O-I-T. Kisha kuna polisi. Ubeti wa 9. Polisi. Huwaogopi polisi. Mshororo wa pili. Polisi, police. P-O-L-I-C-E. Polisi. Police. Kwa ni kutoozwa au kuswahilisha. Swali la 4. Mshairi ana uhuru wa kurejesha na kufupisha maneno. Si kurejesha, ni kurefusha. Kurefusha na kufupisha maneno. Nataka uandike hapo kurefusha, kunaitwa kurefusha, andika hapo. Kunaitwa mazida, uhuru wa mshairi. Unaitwa uhuru wa mshairi. Au wakati mwingine utapata imeandikwa idhini, idhini. Idhini ya mshairi ni uhuru wa mshairi. Kuna uhuru, kuna nafasi ambayo nafasi ya mshairi, mshairi amepewa, kumeruhusiwa kufanya mambo kadhaa, kupunguza maneno, idadi ya maneno au silabi, na pia kurefusha maneno. Kurefusha nimekuambia kunaitwa mazida, mazida. Kufupisha kunaitwa inkisari, inkisari ndio kufupisha. Kwa hivyo maneno ambayo yamerefushwa ni ikijiketi, ikijiketi. Nataka uangalie viji. Tafuta ijiketi. Ubeti wa 4 mshororo wa kwanza. Ubeti wa 4 mshororo wa kwanza. Uko hapo? Njaa mithili virusi mwilini ikijiketi. Imerefushwa, hayo ni mazida. Imerefushwa. Inapaswa kuwa ikiketi. Andika sasa. Kwa hivyo upande unaandika ikijiketi, upande mwingine unaweka kistari kifupi ikiketi. Pia kuna maneno mengine ambayo yamerefushwa, tumeambiwa neemati, neemati. Ubeti wa 7. Ubeti wa 7, ubeti wa 7. Unapaswa kuwa pale kando umeandika kwa penseli. Usiandike kwa, andika nambari ya ubeti pale kando, usiandike kwa kalamu ya wino, andika kwa penseli ndio unaangalia vizuri kwa haraka. Saidia kidogo ndio nikupe. Wakati wote ukipata ushairi kwanza unaandika mshororo ni wangapi pale kando. Kwa hivyo tuko ubeti wa 7, mshororo wa kwanza. Njaa uvunja harusi ilojaa neemati. Si umeona neemati? Imerefushwa neno hilo, linapaswa kuwa nini? Neema. Kwa hivyo unaandika neemati, unaweka kistari kifupi neema, vile inapaswa kuwekwa. Hayo ni mazida, kurefusha mazida. Umeorodhesha hivyo. Pia kuna neno ambalo limerefushwa linaitwa nafusi. Nafusi, samahani, nafusi. Ubeti wa pili, vizuri. Mshororo wa kwanza, njaa utuma nafusi. Nafusi inapaswa kuwa nafsi, nafsi. Nafsi, si nafusi, nafsi. Kisha kuna inkisari. Inkisari ni maneno yaliyofupishwa. Neno la kwanza ni uingiapo, ungiapo, ungiapo.
Mshororo wa kwanza, ubeti wa kwanza mshororo wa pili. Ubeti wa kwanza mshororo wa pili. Unatunyima nemsi ungiapo katikati. Ungiapo inapaswa kuwa uingiapo, si ungiapo, uingiapo. Kisha kuna alotumia, alotumia. Ubeti wa nne. Ubeti wa nne mshororo wa nne. Alotumia mafosi. Alotumia inapaswa kuwa aliyetumia. Alotumia inapaswa kuwa aliyetumia. Kisha kuna kugia, kugia, ubeti wa tano. Ubeti wa tano mshororo wa kwanza. Ubeti wa tano mshororo wa kwanza. Njaa huvuruga hisi, akili kungia, kungia. Kungia inapaswa kuingia, inapaswa kuwa kuingia, kuingia. Neno hilo limefupishwa inkisari. Kisha kuna neno lingine limefupishwa liwazi, liwazi. Ubeti wa sita mshororo wa tatu. Ubeti wa sita mshororo wa tatu. Jiko liwazi. Nafasi. Liwazi ni liko wazi. Liwazi inapaswa kuwa liko wazi. Kisha pia kuna ilojaa. Ilojaa ni ubeti wa saba mshororo wa kwanza. Ubeti wa saba mshororo wa kwanza, njaa uvunja harusi, ilojaa neemati. Ilojaa inapaswa kuwa iliyo jaa, iliyojaa. Ubeti wa mwisho wa 10 kuna siipe, njaa siipe. Inapaswa kuwa usiipe, si siipe, usiipe. Neno hilo limefupishwa inkisari, inapaswa kuwa usiipe. Tuepushie, hapo hapo ubeti huo wa 10 wa mwisho. Tuepushie jabaruti. Hapo mshororo wa kwanza tuepushie. Inapaswa kuwa tuepushie, si tuepushie, tuepushie. Limefupishwa tuepushie. Swali la tano, eleza maana ya vifungu vifuatavyo kama vilivyotumika katika shairi. Njaa mno watughasi, ina maana njaa watusumbua sana. Pale pia kuna mzima huwa kaputi, yani mtu mwenye nguvu hufa. Kaputi ni ufa. Mtu mwenye nguvu zake hufa. Akili kushindwa kufikiria inatokana na ile akili kuingia shoti, ndio akili kushindwa kufanya nini? Kufikiria. Ukiambiwa akili imeingia shoti, ina maana kuwa akili imeshindwa kufikiria. Kwangu wanuka kidusi, ina maana kwangu wanuka, yani kwangu watoa harufu mbaya. Kwangu watoa harufu mbaya, wanuka watoa harufu mbaya. Na mwisho pale kuna njaa nipishe na kando. Yaani ina maana tu njaa usinijie, usinijie. Njaa usinijie. Kisha sita, eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika kwenye shairi. Nikwambia msamiati ni jumla ya maneno ambayo unajua, si ndio? Kibuhuti ni kuwa na wasiwasi. Kiwa na wasiwasi au wahaka, kuwa na wasiwasi. Kibuhuti unakuwa na wasiwasi.
Au wahaka. Nemsi ni neema, nemsi ni neema. Au neema si unajua ni baraka. Neema ni baraka. Mikosi ni matatizo apatayo mtu, matatizo. Mikosi ni matatizo ambayo anapata mtu. Zahanati ni hospitali ndogo, ama utoe useme dispensari, ni sawa tu. Zahanati ni hospitali ndogo, ndogo. Hospitali ndogo au dispensari vile unataka. Rijali, rijali ni nini? Mwanamume, vizuri, ni mwanamume. Banati, banati ni binti au msichana. Manati ni panda. Panda au kifaa cha kupigia ndege, ni sawa. Fulusi ni pesa au gwenje, pesa au gwenje. Afriti, afiriti au afriti ni shetani, ibilisi, pepo mbaya, vile unataka, ni shetani, afriti au ibilisi, pepo mbaya. Jabaruti, jabaruti ni Mwenyezi Mungu.